Bwana Yesu apewe sifa. Tunamshukuru Mungu tena kwa ajili ya siku ya leo. Kwa majina yangu ninaitwa Mwalimu Davidney Kaale na niko hapa kwa ajili ya kukuletea ujumbe wa neno la Mungu, na neno ambalo Mungu aliweka moyoni mwangu la tangu siku ile ya Jumatatu ni linasema nguvu iliyoko ndani ya sadaka inayoweza kumsaidia mtu katika nyakati za taabu. Nguvu iliyoko ndani ya sadaka inayoweza kumsaidia mtu katika nyakati za taabu. Na nilikuambia lengo la somo ni kuimarisha uhusiano wako na Mungu kwa njia ya utoaji wa sadaka. Lengo la somo ni kuimarisha uhusiano wako na Mungu kwa njia ya utoaji wa sadaka. Na nilikwambia unapotoa sadaka, toa kwa kuzingatia mambo mawili ndani ya moyo wako. Na jambo la kwanza, toa kwa kuzingatia upendo, kusukumwa na upendo, kiashiria cha upendo. Nikasema jambo la pili, toa kwa msukumo wa imani. Toa kwa imani, usitoe tu kwa sababu unatoa, toa kwa imani. Na tuliangalia ile siku ya kwanza, tuliona kwamba mfano mmoja ndani ya Biblia ambao unatoka kwenye kitabu kile cha Luka ule mlango wa 7, namna gani yule mfanyakazi wa yule akida alipopita kwenye hali ngumu ya ugonjwa, na kwa sababu yule akida alikuwa ni mtu ambaye ni mtoaji mzuri wa sadaka, aliwatuma wale wazee wa Kiisraeli na wakaenda kwa Yesu wakamwambia anastahili mtu huyu kutendewa neno hili. Na Yesu akaja akamponya yule mfanyakazi wa akida. Tuliona siku ile ya kwanza, na jana nilikupa aina ya sadaka inaweza kukusaidia katika nyakati za taabu, na nilikwambia sadaka inaweza kukusaidia katika nyakati za taabu ni sadaka ya nadhiri. Kwa hiyo tuliona mifano mingi ndani ya Biblia, na hasa tuliona ule mfano wa Hana ambaye ni mama yake Samueli, unapatikana kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza mlango ule wa kwanza mstari wa 9, wa 10 na wa 11 na mstari wa 21 mpaka mstari wa 28. Na tuliona habari za Hana, alikuwa na changamoto ya mtoto, alikuwa anapita katika kipindi kigumu cha maumivu ya kukosa mtoto kwa muda mrefu, lakini alipomwekea Bwana nadhiri na kuomba, Mungu alisikia nadhiri yake aliyoiweka na alimpa mtoto mwanamume, na alisema Mungu ukinipa mtoto mwanamume nitakupa huyo mtoto akutumikie. Kwa hiyo aliweka sadaka ya nadhiri ya kwamba Mungu ukinipa na mimi nitakupa. Bwana Yesu apewe sifa. Na nilikwambia kwamba nadhiri ni sadaka unayoitoa kwa kinywa chako ukimwahidi Mungu kumpa kitu kama sadaka, akiisha kukufanyia kitu ulichomuomba. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tuliona huo mfano siku ya jana, na tuliona kama aina kadhaa ya sadaka za nadhiri. Nikakwambia kuna sadaka ya nadhiri kama nadhiri, na nikakwambia hiyo ni aina ya kwanza, na aina ya pili nikakwambia kuna sadaka ya nadhiri ambayo ndani yake kuna shukrani. Tuliona kupitia ile Zaburi ya 50 mstari ule wa 14 na wa 15, na tuliona kwamba kuna sadaka ya nadhiri ambayo ndani yake kuna fungu la 10. Tuliona kwenye Mwanzo 28 mstari ule wa 20 hadi 22, na tuliona kuna sadaka ya nadhiri ambayo ndani yake kuna malimbuko ambayo tuliona kwenye Samueli wa kwanza ule mlango wa kwanza mstari wa 10 na wa 11 na ule mstari wa 21 mpaka ule mstari wa 28. Na nikakwambia sadaka ya nadhiri ni sadaka ambayo inaweza kukutoa katika changamoto. Haijalishi umekutana na mambo magumu kiasi gani na umeomba, umeomba, umeomba na hujapata breakthrough. Unapoachilia nadhiri yako mbele za Mungu, Mungu atasikia na atakutoa kwenye hiyo changamoto. Na nikakwambia kama kuna nadhiri ambayo umeweka, kaitangue, kwa sababu hiyo nadhiri inaweza kukufunga usiendelee. Na Biblia inasema kwamba usipotangua ile nadhiri, Mungu ataharibu kazi za mikono yako. Na kuna watu kazi za mikono yao zimeharibiwa kwa sababu ya kutokutangua nadhiri. Wengine waleka nadhiri kanisani kwa nadhiri ya sadaka ya jengo kwamba watasapoti ujenzi wa jengo, hawakutoa. Wengine waliwaahidi watumishi wa Mungu kwamba Mungu akiwasaidia watawasapoti, hawakuwasapoti. Wengine waliweka nadhiri kusapoti huduma mbalimbali, hawajatoa sapoti. Na Mungu aliwasaidia lakini hawakutoa sapoti. Na hawa watu wanapita kwenye changamoto ngumu na kwenye kipindi kigumu. Jana tuliomba kwa ajili ya hilo na naamini Mungu ni mwaminifu, na nilikwambia pale pa kutengeneza katengeneze na Mungu wako. Bwana Yesu apewe sifa. Leo nataka tuangalie aina nyingine ya sadaka ambayo inaweza kukusaidia katika nyakati za taabu na mateso. Nataka tuangalie, kuna aina nyingi ya sadaka ndani ya Biblia. Jana nilikupa aina ya kwanza ya sadaka, leo nataka nikupe aina nyingine ya sadaka. Na aina ya sadaka ambayo nataka tuiangalie leo ni sadaka ya kusapoti kazi ya Injili. Hivyo hivyo ipo ndani ya Biblia hiyo sadaka. Sadaka ya kusapoti kazi ya Injili.
Hii ni sadaka ambayo huisikii sana ikifundishwa, lakini ni sadaka iliyopo ndani ya Biblia. Sadaka ya kusapoti kazi ya Injili sijasikia sana ikifundishwa, lakini ni sadaka ambayo ipo ndani ya Biblia. Bwana Yesu apewe sifa. Fungua na mimi kitabu kile cha Luka mlango ule wa 8 mstari ule wa kwanza mpaka mstari ule wa 3, alafu tuone kitu hapo. Luka mtakatifu mlango ni ule wa 8 mstari ni ule wa kwanza hadi mstari ule wa 3. Anasema, ikawa baada ya hayo alikuwa akizunguka zunguka katika miji na vijiji, akihubiri na kutangaza habari njema ya ufalme wa Mungu, na wale thenashara walikuwa pamoja naye, na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya, wagonjwa, akawaponya. Na nao ni Mariamu aitwaye Magdalena aliyetokwa na pepo 7. Mstari wa 3. Na Yohana mkewe Kuza, wakili wake Herode, na Suzana na wengine wengi walikuwa wakimhudumia kwa mali zao. Walikuwa wakimhudumia kwa mali zao. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu anayezungumzia hapa kwamba alikuwa anazunguka mijini na vijijini akihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na alikuwa akiambatana na wale thenashara ni Yesu. Manake Mungu alimpa Yesu mission ya kuja kuleta ukombozi duniani. Na alipokuja duniani ili alete ukombozi ilibidi ahubiri, au kuhubiri manake ni kutangaza. Atangaze habari njema za ufalme wa Mungu. Na alipokuja kutangaza habari njema za ufalme wa Mungu, manake cha kwanza alikuja ili atangaze habari njema. Plani ya kwanza ilibidi achague watu atakaweza kusimama nao kwa ajili ya kutangaza habari njema za ufalme wa Mungu. Akachagua wale mathenashara 12 ambao ni walikuja kuitwa mitume. Bwana Yesu apewe sifa. Thenashara ni jina lingine la wanafunzi. Kwa hiyo alikuwa ni miongoni wa kundi la wanafunzi, wakachagua 12 ambao ndo walikuita mitume, wakina Petro, Yakobo, Yohana na wengine, na wakina Yuda. Sasa Yesu aliwachagua hawa watu. Ukisoma kile kitabu cha Luka mlango wa 6, tukirudi nyuma kidogo, kuanzia ule mstari wa 12, unaona Biblia inatuambia Yesu kwamba alienda mlimani akakesha usiku kucha akaomba, na aliposhuka mlimani akachagua wale 12. Na alipochagua 12, alichagua ili wale watu waje kumsaidia kwenye kazi ambayo anataka kuifanya ya kutangaza habari njema ya ufalme wa Mungu, ya kutangaza kwamba saa ya ukombozi imefika, saa ya kutoka vifungoni, saa ya kutoka kwenye mateso, saa ya kutoka kwenye shida imefika. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Yesu alikaa hapa duniani miaka 33, lakini unaona ndani ya ile miaka mitatu alikuwa na kundi la watu ambalo alikuwa anasimama nalo kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu, au naweza nikasema kufanya kazi ya Injili. Na pamoja na wale watu waliokuwa wamewachagua ili wawe sehemu ya kumsaidia katika utumishi na huduma aliyoitiwa, lakini unaona kuna watu walikuwa wanatoa mali zao kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya kumsapoti Yesu ili afanye kazi ya Injili. Kwa sababu ukisoma hapa kwenye huu mstari wa 3 kwenye hiyo kitabu cha Luka ule mlango wa 8 mstari ule wa 3 anasema, na Yohana mkwewe Kuza, wakili wake Herode, na Suzana na wengine walikuwa wakimhudumia kwa mali zao. Walikuwa wakimhudumia kwa mali zao. Kwa hiyo unaona huyo Ana mkewe Kuza alikuwa ni wakili wa Herode. Alikuwa ni wakili ambaye anasimama kwenye ofisi ya kifalme, na alikuwa anasimamia mali zote za mfalme zile. Huyu wakili alikuwa ni wakili anayesimamia, na ni wakili alikuwa anasimama kwa ajili pia ya makesi yoyote alikuwa anajitokeza ya ishu za kifalme. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye ana uwezo. Na Suzana, Biblia inatuambia, na wengine wengi walikuwa wakimhudumia. Kwa hiyo na wengine hawakutajwa, lakini walikuwa wakimhudumia kwa mali zao. Maana yake hawa walikuwa ni mapatna ambao wanasimama na Yesu kwa ajili ya kusapoti kazi ya Injili. Kwa sababu Yesu anaposema kwenye kile kitabu cha Mathayo ule mlango wa 28, na ni maneno ambayo unayajua lakini natamani tuyasome. Mathayo 28 ule mstari wa 18 mpaka mstari wa 20. Inasema hivi: Yesu akaja kwao akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru nyinyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote Hata ukamilifu wa dahari. Kwa hiyo unaona kwamba Yesu anaposema enendeni ulimwenguni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, tunapokuja ulimwenguni kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi, tunatakiwa tuhubiri injili kwa kila kiumbe. Maanake tunatakiwa tuwafanye watu wote kuwa wanafunzi wa Yesu. Sasa tunapokuja kuwahubiria watu habari njema za ufalme wa Mungu, lazima ifahamike kwamba injili ni bure, ila namna ya kufikisha injili inahitaji gharama kubwa. Kwa mfano, leo hii tunapohubiri habari njema za Yesu Kristo hapa, kuna gharama ambazo zimetumika mpaka injili hii kufikie. Kwanza, vyombo tunavyovitumia, ofisi tunayetumia, kuna gharama nyingi ambazo ofisi inazigharamikia mpaka hichi kipindi kinaweza kukufikia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo sio kwamba injili unaona tunatoa hapa ni bure, maana hatukuchaji chochote. Lakini namna hii injili mpaka imekufikia, kuna watu wamegharamikia. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata kwa Yesu, ili Yesu aweze kwenda vijijini na mijini, apeleke habari njema za ufalme wa Mungu, ilikuwa inamhitaji watu kutoa mali zao ili kumsapoti kwenda kupeleka hiyo injili. Injili leo isingefika Afrika kama wamishonari Mungu aliowaita kule Ulaya wasingetoa mali zao na watu wasingetoa mali kuwapa wale wamishonari ili kutuletea injili. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hii ni kazi ambayo Yesu alianzisha, na moja ya eneo ambalo unaliona kwamba hii huduma ya kusapoti kazi ya injili ilianza kwenye kipindi cha Yesu, ilianza kwa Yesu mwenyewe. Leo mtu anaweza akazungumzia hiyo sadaka, watu wakasema hamna, huo ni ujanja ujanja tu. Ni sadaka iliyoko ndani ya Biblia, na tunaiona kwamba watu walitoa mali zao kusapoti kazi ya injili, na walianzia kwa kina Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Kasome injili nyingi za Paulo, unaona watu wa Makedonia walikuwa wanatoa sadaka zao kumsapoti Paulo ili apeleke injili mahali pengine. Watu wa Filipi walikuwa wanatoa sadaka zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo nataka niseme kitu kimoja kwamba sadaka ya kusapoti kazi ya injili ni sadaka yenye nguvu sana ambayo inaweza kubadilisha maisha ya mtu, inaweza kumsaidia mtu anapopita katika nyakati za taabu. Kwa hiyo kuna watu wamekuwa wakisapoti kazi ya injili, na kusema kweli hawa watu hawajawahi kupungukiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Na Yesu ameleta ujumbe huu leo kwa ajili ya kusema na wewe uwe mmojawapo wa watu watakaoamua kuipeleka injili kwa mataifa yote. Nikizungumzia kupeleka injili kwa mataifa, leo mimi nimesimama hapa ninapohubiri, manake injili inaenda mahali mahali. Lakini ili hiyo injili iweze kuwafikia watu huko mahali mahali, kuna gharama ambazo tunazihitaji kama ofisi na kuna gharama ambazo tunazihitaji kama huduma ili hii injili iweze kwenda. Na sio tu sisi, huduma zote kuna gharama ambazo zinahitajika ili tuweze kuwafikia watu wengi. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa utoaji wako wa sadaka ya kusapoti kazi ya injili ni muhimu sana. Kama ulikuwa sio mtu wa kusapoti, jifunze kusapoti kazi ya Mungu. Kwa sababu ninapohubiri hapa, injili hii inapowafikia watu, wale wote waliotusapoti, maana yake na wenyewe wametumika katika kuhubiri. Hata kama wenyewe hawajasimama hapa kushika maiki, lakini ile walivyotoa zile fedha za kununua mabando kwa ajili ya kusapoti hii kazi, wengine wametoa kununua vyombo, maiki, nini, vitu vingine na vingine, uwe na uhakika wamesimama pamoja na sisi kuhubiri injili. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo unapotoa sadaka, iwe ni kanisani kwako, iwe ni kwenye huduma, iwe ni mahali popote ambapo Mungu atakusukuma kutoa, uwe na uhakika hiyo sadaka unapoenda kuitoa unapeleka injili ya Kristo mbele. Hata kama wewe sio mhubiri, unaweza kuwa unafanya kazi nyingine, inaweza kuwa Mungu amekuita kwenye biashara, inaweza kuwa Mungu amekuita kufanya kazi kwenye ofisi au umeajiriwa, lakini unapotoa sadaka yako ya kusapoti kazi ya injili, uwe na uhakika na wewe unaenda kuhubiri na yule mtu ambaye unamsapoti. Ikiwa ni mchungaji wako, unamsapoti mchungaji wako, uwe na uhakika wewe unaenda pamoja na mchungaji wako kuhubiri. Manake Biblia inasema moyo wa mtu ulipo ndipo na hazina zake zilipo. Kwa hiyo nataka niseme na wewe kwamba kusapoti kazi ya injili ni jambo la msingi sana, kwa sababu Mungu anataka kabla ya kulichukua kanisa, injili iwe imehubiriwa kwa kila kiumbe. Kwa sababu Biblia inasema enendeni ulimwenguni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Mataifa sio taifa, mataifa yote duniani wanatakiwa kuwa wanafunzi wa Yesu. Watu wanataka kumwambia Yesu arudi hapa, na kati kuna watu hawajahubiriwa hata habari njema za ufalme wa Mungu. Unataka watu wengine waende jehanamu?
Huo ni utani tunaleta. Kwa hiyo lazima ifike wakati Mungu atusaidie kwa namna Mungu alivyotubariki, tuwe sehemu ya kusukuma kazi ya Mungu kwenda mbele, kusapoti injili kwenda mbele. Leo hii injili inatakiwa ihubiriwe. Kuna maeneo huku Tanzania bado wapagani wapo, injili haijafika huko vijijini. Lakini hata kusapoti watumishi wa Mungu kwenda huko vijijini kuhubiri habari njema za ufalme wa Mungu ni changamoto. Watu wanafikiri kwamba wanapowasapoti watumishi wa Mungu kwamba wale watumishi wanafaidika sana. Watumishi wa Mungu ambao Mungu amewaita hawafaidiki na hizi sadaka tunazotoa. Na nikwambie kwamba sadaka haiwezi kubadilisha maisha ya mtumishi. Neema ya Mungu iliyoko ndani yake ndio inaweza kubadilisha maisha yake, na wala sio sadaka. Sadaka ile imewekwa kwa mahususi kwa ajili ya nini? Ya kueneza kazi ya Mungu, kueneza kazi ya Injili. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba kusapoti kazi ya Injili ni kitu muhimu sana kuliko unavyofikiria. Hebu kaa chini ujitathmini na ujitafakari. Je, wewe tangu umejijua kwamba wewe ni Mkristo, ni mara ngapi umesapoti kazi ya Injili kwenda mbele? Ni mara ngapi umesimama ukasema kwamba mimi nimeipeleka Injili mbele? Aidha kwa kusapoti watumishi wa Mungu mbalimbali ambao Mungu amewapitisha kwenye maisha yako. Ni mara ngapi umekaa ukasapoti kazi ya Mungu? Tunahitaji masapota wakubwa sisi na watumishi wengine kadhalika na huduma nyingine kadhalika zinahitaji masapota wakubwa ili kuhakikisha kazi ya Mungu inasonga mbele. Habari njema ya ufalme wa Mungu inahubiriwa kila mahali. Bwana Yesu apewe sifa. Umewahi kufikiria wale watu wanahubiri kule sokoni kwamba wanapeleka habari njema, lakini hata kuwezesha kununua tu hata vyombo vizuri vya kuhubiria hamna. Watu wanaweza wakawaona wakafikiri kwamba wanapiga kelele, lakini ndio wito ambao Mungu amewapa, kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo kusapoti kazi ya Injili ni kitu cha msingi na kitu cha muhimu, na kinaweza kubadilisha maisha yako, kinaweza kuacha baraka kwenye vizazi vyako vyote. Unaweza ukabarikiwa wewe, watoto wako na wajukuu na vitukuu. Leo tunaona wazungu wamebarikiwa. Sio kwamba wazungu kwamba kule kwao kuna neema sana kuliko kwetu. No. Wazazi wao walitoa sadaka ya kuleta injili Afrika. Wazazi wao walitoa sadaka ya kupeleka injili kwenye mataifa mengine. Leo neema walionayo pamoja na maisha ya upagani wanayoishi, lakini bado ni kwa sababu wazazi wao walileta injili. Kuna wengine wamishonari wengine walifia Afrika na makaburi yao yako mpaka leo huku Afrika. Ni walileta injili Afrika. Wengine wakafia huku, wengine wamepeleka injili maeneo mbalimbali, wamechinjwa, wameuawa, wengine wamepeleka injili China, wameuawa. Lakini kwa sababu wao neema ilikuja kwao, na ile neema hawakunyamaza nao, akaipeleka ile neema kwa mataifa. Ndio maana leo unaona kuna baadhi ya mataifa ya Ulaya ni wapagani kwa asilimia 90, kwa asilimia karibia 100 kwenye nchi nyingine, lakini bado wana neema fulani ya Mungu iko kwenye hiyo nchi. Hawamjui Mungu, lakini kwa sababu Mungu amekumbuka zile sadaka wazazi na vizazi vya nyuma ambazo zilitoa kwa habari ya kazi ya Injili. Unapotoa sadaka kwa ajili ya kazi ya Injili, Mungu anaubariki kizazi chako chote, kinabarikiwa. Kwa sababu ya nini? Sadaka ya kusapoti kazi ya Injili. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu jitathmini, na kama uko na jirani yako, muulize jirani yako, mwambie wewe mara ngapi umesapoti kazi ya Injili? Mara ngapi umesapoti kazi ya Injili? Mara ngapi umeenda kuhubiri? Muulize hilo swali, mara ngapi umeenda kuhubiri? Unapomuuliza mara ngapi umeenda kuhubiri, maana yake sio kwamba anatakiwa kasimame sokoni ahubiri. Mara ngapi umechukua sadaka ukasema kwamba wacha nipeleke hii sadaka labda kwenye huduma fulani, wacha nipeleke hii sadaka kanisani, ikasapoti kazi ya Injili. Kwa sababu kanisani watanunua vyombo labda kama ni makamera ni na vitu vingine, wanapohubiri Injili inaenda mataifa mbalimbali. Umewahi kusapoti kazi ya Mungu, either ni kanisani kwako, ni kwenye huduma mbalimbali za Kristo? Umewahi kusapoti kazi ya Injili? Au umekaa tu ukisema kwamba watajua wenyewe, mimi sijaitwa kuwa mtumishi? Nataka nikwambie, kama hujasapoti kazi ya Injili, amka usingizini, anza kujitoa. Biblia inasema huyu alikuwa ni wakili wa Herode, huyu Yohana alikuwa ni wakili wa Herode. Wakina Suzana walikuwa ni watu ambao walitoa mali zao asilimia 99 kusapoti kazi ya Injili. Hawakujijali wao, walitaka kuona kazi ya Injili inaenda. Mungu anapomuita mtumishi, hamuiti peke yake, anamuita, lakini pia anamuinulia watu wakuja kumsapoti ili kuipeleka Injili mbele.
Hakuna mtumishi anaweza kujikaanga kwa mafuta yake akaenda mbele kwamba anahubiri mwenyewe kwa pesa zake na nini na nini. Hakuna. Mungu ametuumba tuishi kwa kutegemeana, kwamba ameweka karama ndani yako, ameweka fedha ndani ya watu wengine, ameweka maarifa ndani ya watu wengine. Kwa hiyo kuna watu wengine wataleta maarifa kusapoti huduma yako, wengine watakupa fedha hawana maarifa, na kuna wengine wana maarifa. Ndio maana unaona leo tuna mafundi mitambo ambao wanatusaidia hapa ili hii injili iweze kukufikia. Wenyewe wana ujuzi, sisi hatuna huo ujuzi. Kazi yetu sisi ni kuhubiri tu na kusema habari njema za ufalme wa Mungu. Lakini kuna wengine pia kuhubiri hawajui, ila kwenye hapa ni wako vizuri kwenye kutoa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kila mtu ambaye Mungu atamleta kwa mtumishi wa Mungu. Kuna wengine anakuja kazi yake ni kushauri. Kwa nini hapa usifanye hivi? Kwa nini hapa tusifanye hivi? Kwa nini usiboreshe hivi? Kwa nini nani usifanye hivi? Kwa nini usinunue chombo fulani ili kikusaidie? Na anatoa mawazo hayo. Anaweza kaa hana hela. Na yule mwenye hela anakuja anasema kwamba kwani ni kitu gani mmepungukiwa tu support ili kazi ya Mungu iweze kwenda mbele. Kwa hiyo nataka nikwambie, Mungu anapomuita mtumishi yote huwa anamuinuliaga watu wa kusimama na yeye na kumsapoti. Kama Mungu amekupa mzigo wa kumsapoti mtumishi wa Mungu yeyote, hakikisha unasimama naye na unamsapoti. Na utajuaje kwamba Mungu amekuitia huyo mtumishi? Kwanza utakuwa unavutiwa na huduma yake. Ukiona unavutiwa na mahubiri yake, unavutiwa na huduma yake, unampenda, ujue kwamba Mungu kuna kitu ameweka ndani ya huyo mtumishi ambacho ni cha baraka, ambacho kimebeba maisha yako na kitabadilisha maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba utajua moyoni mwako kabisa, ninatakiwa kuisapoti hii huduma, ninatakiwa kumsapoti huyu mtumishi. Mungu atakusemesha moyoni, Mungu atakuletea maelekezo moyoni, atakuletea mguso moyoni. Ikiwa ni huduma hii ambayo tunaifanya hapa ya vipindi vya asubuhi, Mungu atakusukuma. Unaweza ukawa sehemu ya support, unaweza ukawa partner wetu unaotusapoti kila mwezi ili tuweze kukidhi zile gharama za kiofisi. Ikiwa ni kanisani kwako, ikiwa ni mahali popote ambapo Mungu amekusukuma uweze kuwa sehemu ya support. Na unapo support, nataka nikwambie, kumbuka wewe pamoja na hao unaowasupport mnasimama kwa pamoja kuipeleka injili ya Kristo mbele. Na wewe unaipeleka injili ya Kristo mbele, Yesu hawezi kukuacha wewe, wala hawezi kuacha watoto wako, wala hawezi kuacha kizazi chako. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na lazima ufahamu kwamba watumishi wa Mungu hawapeleki injili peke yao, wanahitaji msaada mkubwa sana wa kwako. Watumishi wa Mungu hawapeleki injili peke yao. Sio mimi ninasema, ni maandiko matakatifu. Ngoja tusome maandiko, maana mimi napenda Biblia. Haleluya. Warumi ule mlango wa 10 mstari ule wa 13 mpaka mstari wa 15. Anasema hivi: kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Basi wamuitaje yeye asiyemwamini? Tena wamwamini yeye wasiyemsikia? Tena wamsikiaje pasipo mhubiri? Maanake huwezi kusikia pasipo nani? Mhubiri. Mstari wa 15. Tena wahubirije wasipopelekwa? Kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari ya mema. Anasema tena wahubirije wasipopelekwa? Hilo ni swali. Unahubirije usipopelekwa? Manake mimi nimeletwa mpaka kuja hapa, kuja kukuhubiria habari njema za ufalme wa Mungu. Sijatoka nyumbani kwangu kwa mguu, nimetoka kwa usafiri na kuja mpaka hapa, na usafiri huo unatumia mafuta. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba kufika hapa kuna watu ambao wameniwezesha kufika hapa. Kwa hiyo sikuja mwenyewe, nimewezeshwa kufika hapa. Na wewe wawezeshe watumishi wa Mungu kupeleka injili maeneo mbalimbali, iwe ni hapa mjini, iwe ni vijijini, wawezeshe watumishi wa Mungu kupeleka. Uwe na moyo wa wepesi kupeleka. Hawawezi kwenda wenyewe. Kuna saa tunatamani tuone injili ikihubiriwa vijijini, lakini hatujawahi kukaa chini tukasapoti watumishi tukasema tuna fungu letu hapa, tumejikusanya sisi kikundi, tunaomba ili fungu li injili, pelekeni injili mikoa ile ambayo tunajua kabisa injili bado haijahubiriwa kisawasawa, au pelekeni injili vijijini, pelekeni injili huko vijijini ndani ndani huko, kwa sababu Fedha, wakiwa na fedha ni kitu ambacho wanaweza wakaenda tu kuomba kibali, wakaweka mkutano wa injili, wakatandika injili, watu wakaokoka, na baadaye wakakabidhi wale watu kwenye makanisa, wakarudi nyumbani kwao watumishi wa Mungu, wakashirikiana na watumishi walioko kwenye hiyo miji au hivyo vijiji, wakashirikiana kuwavuta watu wengi kuja kwa Kristo Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hawawezi kwenda bila kuwezeshwa. Kwa hiyo kuanzia leo jifunze kuwawezesha watumishi wa Mungu. Wawezeshe watumishi wa Mungu wapeleke injili mijini na vijijini, wahubiri habari njema za ufalme wa Mungu. Ninajua kwenye hii tasnia ya utumishi kuna uchakachuaji, kuna watu ambao ni matapeli wa injili, lakini wewe isikusumbue. Mungu atakusemesha kwamba huyu sio tapeli wa injili, huyu ni mtumishi wa kweli. Wekeza kwake, na ukiwekeza kwake umeweka hazina zako mbinguni, ambako nondo na kutu na wevi hawezi kuiba. Na ukiweka hazina zako mbinguni, uwe na uhakika zile hazina zitadumu. Mungu hataziona hazina zako ulizoziweka kwa kumsapoti huyo mtumishi, kwa kusapoti hilo kanisa, kusapoti huduma, na baada ya hapo Mungu atakukumbuka wewe na uzao wako. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Nataka tuangalie mfano mmoja wa mtu ambaye alikuwa anajitolea kusapoti kazi ya injili. Nataka tuangalie mfano mmoja ndani ya Biblia, namna alivyokuwa anasapoti kazi ya injili, na alipopita kwenye nyakati za taabu, Mungu aliweza kumsaidia kupitia sadaka yake. Fungua na mimi Matendo ya Mitume ule mlango wa 9, mstari ni ule wa 36 mpaka mstari ule wa 43. Matendo ya Mitume ule mlango wa 9 mstari ni ule wa 36 mpaka mstari ule wa 43. Anasema, na mwanafunzi mmoja aliyekuweko Yafa, jina lake Tabitha, tafsiri yake ni Dorcas, yaani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Nataka uone hiyo sentensi, sadaka alizozitoa. Mstari wa 37. Ikawa siku zile akaugua akafa. Hata alipokwisha kumwosha wakamweka orofani. Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia kwamba Petro yuko huko, wakatuma watu wawili kwake, wakamsihi na kusema, usikawie kuja kwetu. Petro akaondoka akafuatana nao. Alipofika wakampeleka juu orofani, na wajane wote wakasimama karibu naye wakilia na kumwonyesha zile kanzu na nguo alizozishona Dorcas wakati ule alipokuwa pamoja nao. Petro akawatoa wote nje, akapiga magoti akaomba. Kisha akaelekea yule maiti akanena, Tabitha, ondoka. Naye akafumbua macho yake. Alipomwona Petro akajiinua akaketi. Akampa mkono akamuinua. Hata akiisha kuwaita wale watakatifu na wajane, akawaweka mbele yao hali yu hai. Ikajulikana katika mji mzima wa Yafa, watu wengi wakamwamini Bwana. Basi Petro akakaa siku kadha wa kadha huko Yafa, nyumbani mwa mtu mmoja jina lake Simioni mtengeneza ngozi. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaona huyu tumesoma habari za huyu mtu anaitwa Tabitha au Dorcas. Biblia inasema kwamba ni mtu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Alikuwa ni mtu ambaye anapenda kusapoti kazi ya Mungu. Alikuwa ni mmoja wa wanafunzi ambaye alikuwa ni mshonaji mzuri wa kanzu. Kwa hiyo alikuwa anatoa sadaka za kushona makanzu yake, anawapa watumishi wa Mungu wapeleke injili vijijini na mijini, ambao ni wakina Petro na watumishi wengine walikuwa kwa kipindi kile. Alikuwa pia anatoa fedha zake mfukoni kuwapa watumishi wa Mungu wapeleke injili maeneo mbalimbali. Biblia inayosoma inaniambia akaugua akafa. Alipokufa Petro akaenda kuitwa. Na kwa sababu Petro mwenyewe alikuwa ni sehemu ya mtu ambaye anapewa support na Dorcas, Biblia inasema kwamba Petro akaomba, baadaye akaenda akamuinua. Maanake Petro alienda kuomba nini? Petro alienda kumwambia Mungu, kumbuka utumishi wa Dorcas, kumbuka sadaka zake alizozitoa. Bwana, ninaomba urejeshe uhai wa Dorcas. Na Mungu alirejesha uhai wa Dorcas kwa sababu ya nini? Ya matendo mema pamoja na sadaka alizozitoa. Kwa hiyo unaweza ukatoa sadaka ya kusapoti kazi ya injili unapopita kwenye nyakati ngumu. Hata kama kuna mambo yamekufa kwenye maisha yako, Mungu anaweza kuyafufua. Uwe na uhakika kama Mungu aliweza kufufua maisha ya Dorcas, uwe na uhakika na wewe Mungu anaweza kufufua vitu vilivyokufa kwenye maisha yako kwa kupitia sadaka ya Injili. Unapotoa sadaka ya Injili, kuna vitu vinaenda kufufuka kwenye maisha yako. Kama kuna vitu vimekufa, mwambie Mungu, ninapopeleka habari njema za ufalme wa Mungu, kama uliweza kufufua maisha ya Dorcas, kafufue maisha yangu mapya, fufua ndoa yangu upya, fufua mahusiano yangu upya, na kila kitu kilichokuwa kimekufa kikafufuke katika jina la Yesu. Ile nguvu ya ufufuo iliyokufufua katika wafu ije kwenye maisha yangu na ibadilishe maisha yangu. Na Mungu kwa sababu ni mwaminifu atabadilisha maisha yako. Dorcas alirudishia uhai kwa sababu ya nini? Matendo mema na sadaka alizozitoa. Kwa hiyo unapotoa sadaka ya kupeleka kazi ya Injili, Mungu ataikumbuka hiyo sadaka. Watumishi wa Mungu wakilia mbele za Mungu wakisema, Mungu kumbuka huyu dada anaugua hii pressure, hii kansa, hichi kisukari. Mungu, huyu dada amekuwa sehemu ya kusapoti kazi ya Injili. Ninataka nikuhakikishie kwamba Mungu anaweza kufanya jambo kwenye maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kuna kipindi fulani dada yangu ni dada yangu, naweza nikasema ni dada yangu kwenye ukoo. Sitaki kumtaja jina, ila ni dada yangu kwenye ukoo wa kwetu. Yule dada yangu alikuwa anapenda sana ninavyokuwa nahubiri habari njema za Mungu, na alikuwa anavutiwa sana na huduma yangu. Alinisapoti kweli kweli. Siku moja yule dada yangu akaugua akafa. Na wakati huo nilikuwa natoka kwenye huduma Mwanza ile, ninarudi kwa sababu aliniambia naumwa, kwa hiyo nikasema nikirudi tu nitaenda kumuombea. Nilimuombea kwenye simu. Sasa ile kurudi kufika, basi Mungu alimchukua. Iliniumiza sana moyoni mwangu na ilinikatisha tamaa. Nikamwambia Mungu, huyu mtu alikuwa ananitia moyo, huyu mtu alikuwa ananifariji na kuniambia usiogope, endelea mbele, tumikie Mungu. Hakuna kitu cha faida kama kumtumikia Mungu. Yule dada yangu alikufa. Na alipokufa tukaenda, nikalia, tukamzika. Nikawa ninamuuliza Mungu maswali, kwa nini umemchukua? Kwa nini umemchukua? Mungu hakuwahi kunijibu. Siku moja Mungu akanionyesha maono. Akanionyesha yule dada yangu kwamba amekuja amevaa taji. Sasa hiyo taji nilivyoiona nilielewa kwamba Biblia inasema ukimaliza kazi utavalishwa taji. Amevaa taji na akaja akaniuliza maswali kadhaa, alafu akaongea na mwanae. Nilimuona kwenye yale maono. Na baada ya hapo nikaona amekuja na kuna mtu mwingine alikuja naye akaondoka. Alafu ile sauti ikaniambia, usiwe na mashaka, yuko kwangu. Manake yuko kwa Mungu. Kuanzia pale huzuni niliyokuwa nayo iliisha. Na nikakumbuka namna alivyokuwa anamtumikia Mungu kwa kusapoti kazi ya Injili. Alivyokufa ameenda kwa Mungu. Lakini Mungu hakunyamaza, amemsaidia mwanae. Mtoto aliyemwacha Mungu amempigania na amemsaidia. Sasa hivi yuko vizuri kuliko unavyofikiria. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo nataka nikwambie familia yake kwa sasa inaendelea mbele na Mungu yuko na ile familia, hajaiacha, ameipigania kwa kiwango ambacho sio cha kawaida. Lakini kwa namna Mungu alivyoivusha familia yake ni kwa sababu mama yao alikuwa anatoa sadaka za kusapoti kazi ya Injili. Watoto wake walikuwa hata wengine hawajaokoka. Sasa hivi ni wanamtafuta Mungu, sasa wamekaa kwenye mistari. Kwa hiyo alikufa, lakini Mungu alikumbuka sadaka ile ambayo alikuwa anatoa kwa habari ya kazi ya Injili. Amewasaidia familia yake. Familia yake inaishi maisha ya tofauti, yale maisha ya taabu, maisha ya huzuni, maisha ya mateso, kwao Mungu ameyaondoa. Changamoto za maisha wanakutana nazo, lakini wana amani na furaha moyoni. Bwana Yesu apewe sifa. Sadaka yako ni muhimu mbele za Mungu. Nataka tuombe kwa ajili yako. Na kama Mungu amesema na wewe kwa habari ya kusapoti kipindi hichi, nikupe nafasi hii kabisa. Karibu kwa moyo mmoja. Kuna mwishoni pale kuna namba zitapita hapo chini, unaweza ukatutumia ujumbe na unaweza ukatutumia sadaka yako kama Mungu amekusemesha, ili tuendelee kupeleka injili mbele, kwa sababu bado tunahitaji fedha nyingi sana kwa habari ya kuboresha ofisi yetu ili huduma iweze kuwafikia mataifa yote duniani. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo kuna namba utaziona hapo chini na unaweza kuwasiliana nasi kupitia hiyo namba.
Na kama kuna ujumbe unaweza ukatutumia ujumbe kupitia hiyo namba, na kama ni sadaka yako pia unaweza kututumia sadaka kupitia hiyo namba, na sadaka yako itatufikia moja kwa moja, na popote tutakapohubiri utakuwa pamoja na sisi, kwa sababu wewe utakuwa ni sehemu ya utumishi mbele za Mungu. Basi na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nakushukuru kwa neno lako ambalo umeliachilia asubuhi ya leo. Lihimidiwe jina lako na litukuzwe milele yote, kwa sababu wewe ni Bwana. Asante kwa upendo, baraka, neema, kibali na kuinuliwa. Asante kwa sababu umejifunua kupitia neno lako. Nami Mungu ninaomba katika jina la Yesu Kristo, sema na watoto wako kwa namna ya kipekee kabisa. Wainue watu watakaosimama pamoja nasi katika huduma hii. Wainue watu watakaosimama pamoja na huduma mbalimbali kwa ajili ya kueneza habari njema za ufalme wa Mungu, katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. Mungu, simame na kuwatetea watoto wako watakapotoa sadaka zao kusapoti kazi ya Injili. Mungu wabariki wao na vizazi vyao, wasipungukiwe na chochote, wasiugue, wasiwe na machangamoto, kwa sababu Mungu amewekeza kwenye madhabahu yako. Ninaomba Bwana na wewe ukawekeze kwenye maisha yao katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. Baba wangu na Mungu wangu, katika jina la Yesu Kristo, wabariki watoto wako e Bwana, na hata wanapotoa sadaka zao kwa ajili ya kipindi hichi cha asubuhi. Baba, ninaomba uwabariki, wafungulie milango ya neema na baraka kwenye maisha yao, na kila watakachokifanya kikafanikiwe kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo. Sema na mioyo ya kila mmoja aliyesikiliza habari njema hii ya ufalme wako. E Bwana, sema na moyo wake asimame kusapoti kazi ya injili kwenda mbele katika jina la Yesu. Maana ulisema tuenende ulimwenguni tukawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Na Yesu tunajua kabisa bado kuna watu hawajawa wanafunzi wako, na watu wanatamani we uje. Mimi naomba usije kwa sasa, usubiri mpaka watu watakapokuwa wanafunzi wako, ili watu wasiende jehanamu, waje kwako, katika jina la Yesu na katika damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Uinuliwe Mungu wetu na Baba yetu, na utukuzwe milele yote, kwa sababu wewe ni Bwana wa mabwana na ni Mungu wa miungu. Asante kwa upendo wako wa msalaba na asante kwa baraka zako. Ninaombea kila mmoja atakayetoa sadaka yake asubuhi ya leo. Ninamwombea kila mmoja ambaye atakayesimama pamoja nasi kwenye vipindi kwa ajili ya kusapoti na kuwa sehemu ya partner katika huduma hii. Bwana, ninaomba umbariki, umuinue yeye na familia yake na vizazi vyake, na asipungukiwe na chochote, na kila atakachokifanya kikafanikiwe. Bariki sadaka inayotolewa sasa, bariki na wale watakaoungana pamoja nasi kwa ajili ya kusapoti kazi ya Injili, katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu. Uinuliwe Mungu na utukuzwe milele yote, kwa sababu wewe ni Mungu mwenye nguvu, katika jina la Yesu na katika damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Utukufu na wewe Bwana milele na milele. Tumezipokea hizo sadaka na kuzitakasa na kuzisogeza kwenye madhabahu yako matakatifu ya mbinguni. Tumepokea hao watu watakaotuma hizo jumbe mbalimbali kwa ajili ya kuwa sehemu ya supporter na kuwa sehemu ya kuweka ahadi zao kwa ajili ya kusapoti kazi ya Injili. Mungu, ninaomba uwabariki, uwakumbuke wao na familia zao na vizazi vyao, katika jina la Yesu Kristo, na watu wote useme amen. Bwana Yesu apewe sifa. Tunamshukuru Mungu ambaye ametusaidia tangu mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu. Utukufu na yeye, sifa na heshima zirudi kwake, hatuchukui hata chembe ya utukufu wake. Kwa hiyo tuchukue nafasi hii kukukaribisha sasa katika utoaji wako wa sadaka. Unaweza ukatoa sadaka kwa kupitia hizo namba zilizoko hapo kwenye skrini. Toa sadaka yako na itatufikia moja kwa moja, na kama Mungu anakusemesha kusimama pamoja nasi kwa ajili ya kusapoti kazi ya Injili, karibu wasiliana nasi kupitia namba zilizoko hapo chini. Na unaweza pia kama unasukuma tu kutuma sadaka yako, tuma sadaka yako, tuandikie kwamba hii ni sadaka kwa ajili ya kusapoti kazi ya Injili, na hiyo sadaka itatufikia moja kwa moja na tutapeleka Injili ya Kristo mbele. Na naamini na wewe kwa sababu utakuwa umetoa, utaungana pamoja na sisi na utakwenda pamoja na sisi kupeleka Injili ya Kristo mbele, na Mungu atakubariki wewe na uzao wako. Tunashukuru sana, mbarikiwe na Yesu Kristo. Wale wote mnaotufuatilia, usiache kushare link hii kwa watu wengine, na kama ni mara yako ya kwanza usiache pia kusubscribe channel yetu, subscribe, na Mungu akubariki na akuinue wewe na uzao wako. Mbarikiwe sana, tutaonana kwa wakati mwingine.